Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukweba. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Kuna ujumbe ama habari mbaya ambayo imeweza kutumwa katika taifa la Tanzania ambayo inaongozwa na rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ujumbe huu unasema nini, nani ameuandika na unamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Mwanaharakati Maria Sarungi ameweza kuachilia ujumbe mzito ambao ningependa kuusoma na unazungumzia mengi haswa katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ujumbe huu ameweza kuachilia kupitia mitandao yake ya kijamii na ujumbe huu unadaiwa kuandikwa na wananchi wazalendo wanaodai haki, uhuru, usawa, uwajibikaji, ukweli na kupatikana kwa katiba mpya inayotambua Jamhuri Huru ya Tanganyika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ujumbe huu unaanza ukisema ya kwamba Tanzania mpya, taarifa kwa vyombo vya habari. Safari za kitapeli za Marekani na Ulaya. Kwa hivyo ni ujumbe ambao ni mzito, unazungumzia madai ya watapeli kutoka taifa la Tanzania kuelekea taifa la Marekani. Ujumbe huu unasema nini? Kabla nianze kusoma ujumbe huu, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza kwa kupenda uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Ujumbe huu unasema hivi sasa: taarifa kwa vyombo vya habari, safari ya kitapeli za Marekani na Ulaya. Umeandikwa number 1, inasema ya kwamba kumekuwa na heka heka za watawala haramu wa inayoitwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wakiongozwa na Mahmoud Thabit Kombo kuzurura Marekani na Ulaya kujaribu kuzima moto wa Who Are You in brackets way uliowashwa na Samia Suluhu Hassan. Safari zote hizi zimejaa uongo, utapeli na uzadiki. Yaani ni ujumbe ambao ni mbaya haswa kwa uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Wanasema ya kwamba, yani wanadai kwamba kuna uwezekano wa watu fulani kutoka Tanzania wametumwa kuelekea taifa lile la Marekani, wengine kwenda katika bunge la Ulaya kuhakikisha ya kwamba yale matamshi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan aliyoyatumia wakati alisema ya kwamba who are you, wakati aliuliza mambo ya wazungu kumwambia afanye hili afanye hili ili kufaidika na hiki na hiki, wameenda pale kuzima moto huo, kwa sababu inaonekana mataifa mengi yale ambayo yamekuwa yakitoa msaada nchini Tanzania yamekasirika. Namba 2 anasema ya kwamba tunafuatilia kwa karibu vikao vyote vinavyofanyika Marekani na sasa Ulaya. Tunafahamu kila mnapopita mnagonga mwamba na wahusika wanakataa kupiga picha na nyie, kwani mmekuwa na utamaduni wa kutumia picha hizo kulaghai raia na dunia. Yaani unamaanisha ya kwamba wakati wanapoenda Marekani ama mataifa mengine, wale ambao wametumwa kutoka taifa la Tanzania wanadai kupigwa picha na hata wale ambao wametembelewa, lakini wale ambao wametembelewa wanakataa, haiwezekani kupigwa picha kwa sababu mnaenda kuzitumia hizi picha vibaya kuhusiana na mataifa yao. Number 3, tunafahamu mumelia na kujinyenyekeza sana ili angalau mpewe hela za misaada ambazo zilishakubaliwa kutolewa kabla ya mauaji ya Oktoba 29, hasa kwenye sekta ya afya. Tunatamani hela hizo zitolewe ili kusaidia raia, ila tunafahamu kama kawaida vibaraka na wezi wataziipa kwa manufaa yao binafsi, hasa kununulia Silaha za kuua raia. Kwa hivyo hayo ni yale ambayo yameandikwa katika barua hiyo vile imeweza kuwasilishwa. Namba 4 wanamaliza wakisema ya kwamba tunatambua umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa kwa taifa letu, ila tunakataa hila za wauaji na madhulumati wanaoikalia Tanganyika kimabavu kutumia raia na rasilimali za nchi kufunika udhalili wao. Taarifa muhimu sasa hapo vile wanamaliza wakisema taarifa mbaya sasa kwa Ikulu. Taarifa muhimu ni hii: kuendelea Disemba 25 na Januari mosi ama moja ukipenda, maandamano yasiyo na kikomo ni kila siku ya Jumatano wakati wote na mahali popote hadi Samia Suluhu Hassan na vikaragosi vyake watakapoachia ngazi na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Unamaliza hashtag Disemba 25, hashtag mosi Januari, hashtag Samia must go, hashtag karibu The Hague. Ni ujumbe ambao umeweza kusambazwa kupitia mitandao ya kijamii ya mwanaharakati nchini Tanzania Maria Sarungi. Anasema ya kwamba penye imefika ni hali hatari katika taifa la Tanzania kwa sababu kutakuwa na maandamano. Amedai kwamba kuna wale ambao wamekuwa wakitembelea nchi zingine ili angaa kukabidhiwa misaada ambayo imeonekana wazi imeshakatishwa. Ikumbuke kwamba taifa lile la Sweden ama ukipenda Uswidi kwa Kiswahili liliweza kutangaza kwamba limekatisha misaada yao kuelekea taifa la Tanzania. Ikifika mwezi wa 8 mwaka ujao, hakuna msaada ambao utatoka katika taifa la Uswidi kuelekea taifa lile la Tanzania. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia taifa lile la Canada likianzisha mchakato wa kuangalia upya mambo ya kutuma misaada kuelekea Tanzania. Mambo sawia na hayo yanaendelea katika mataifa mengine kama Marekani, tukaona nao wakitishia kwamba wanakemea mauaji ambayo yalishuhudiwa nchini Tanzania, na wao wakasema lazima uangalie upya uhusiano wao kati ya Marekani na taifa la Tanzania kupitia kamati ile ambayo inashughulikia mambo ya mahusiano na nchi zingine, seneti kule Marekani. Tumeshuhudia mataifa mengine 16 yaliweza kuandika habari ya pamoja na kulaumu serikali ya Samia Suluhu Hassan na kuagiza miili yote ambayo bado haijapatikana iweze kukabidhiwa wahusika ama familia husika ili waende kuizika, na wakasema Tundu Lissu na wale ambao wote wametiwa mbaroni kuhusiana na siasa waachiliwe mara moja pasipokuwa na sharti lolote, jambo ambalo kufikia sasa hatujaliona. Na sasa wanasema ya kwamba licha ya maandamano kufeli kufanyika tarehe 9 mwezi huu wa 12, wamepanga mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tarehe 25 kutakuwa na maandamano nchini Tanzania na tarehe mosi Januari kutakuwa na maandamano nchini Tanzania na kila siku ya Jumatano vile tumesoma hiyo barua, ili kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko ya uongozi katika taifa la Tanzania, kwa sababu wanataka kuandamana kuhakikisha ya kwamba wanapata uchaguzi mpya ili kuleta uwazi katika taifa la Tanzania na kupitishwa kwa katiba mpya, tume huru ya uchaguzi iweze kuteuliwa na mambo ya forensic investigation ya uchunguzi uweze kufanyika dhidi ya mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa Tanzania, na wale ambao ni wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Hii ni habari ambayo iko na uzito wake, sio habari ambayo inapendeza haswa katika taifa la Tanzania. Ni hayo tu nimekuletea, lakini tutakutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.